Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Novemba 8 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatoa kauli mifumo ya uokoaji, Samia aguswa kijana aliokoa abiria 24 ajali ya ndege, aagiza apewe kazi jeshini, serikali ya gharamia maziko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika bunge lataka taarifa waliokosa mikopo, habari katika ukurasa wa 7. Bajeti ijayo kutumia trilioni 43 yataja vipaumbele vyake, uchumi wa imarika, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika TEA kutumia bilioni 9 miradi ya kuboresha elimu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uzembe, tukio la ajali, mbinu za uokoaji vyaacha maswali, huku kikosi kikikosolewa, wadau wa charuka, Mbatia adai kilichotokea sawa na mauaji, Askofu Bagonza azema ni uzembe, serikali yatoa ufafanuzi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa 4, ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika tahariri kwa ajali hii kuwajibika sio dhambi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Profesa Mkenda, sakata la bodi ya mikopo elimu ya juu, Profesa Mkenda akiona cha moto wa bunge wa mvaa, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ampa shavu mvuvi kijana shujaa, ni kwa kuokoa abiria 24 ajali ya ndege Bukoba, serikali kugharamia mazishi 19 waliofariki, majonzi ya tawala wakiagwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Samia awapa tano Bukoba kwa uokoaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaja na neema kwa wawekezaji, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni shujaa kijana mvuvi aliyeokoa abiria 24 apewa mamilioni. Samia aagiza ajiriwe jeshini, mwenyewe asimulia rubani alivyopoteza maisha. Chadema ACT serikali iwajibike, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika bunge la agiza CAG afanye ukaguzi maalum HESLB, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia kuongoza mjadala wa COP27 leo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mbunge mwingine wahojiwa kortini kesi ya Chadema, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani Jumanne leo limeandika Simba Queens kumenoga CAF, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ajali ya ndege, majali wa ng'oke, ACT ataka ajiuzuru wa kitengo cha maafa kilicho kwenye ofisi yake kuwa dhaifu, yataka Rais Samia amtimue waziri wa mambo ya ndani uchukuzi RC Chalamila kwa kuchelewa uokoaji. Wanasheria wapigilia msumari wakitaka wananchi walioshiriki uokoaji wapewe nishani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mvuvi shujaa alamba asali, Samia agiza ajiriwe jeshini, amwagiwa manoti, vilio vya tawala miili 9 ikiagwa. Habari katika ukurasa wa 4. Mawakili Ole Sabaya anaumwa moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge, bodi ya mikopo ni shwari, habari katika ukurasa wa 3. Wanawake wa kandarasi Waelimishwa na benki, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Singida hapatoshi kesho, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mnyeti tena, yeye washirika wake wadai fidia ya mabilioni, adaiwa kukiuka maadili kwa kuidanganya tume, ni kutokana na makosa aliyoyafanya akiwa mkuu wa mkoa. Habari katika ukurasa wa pili. TCRA yavunja rekodi mnada wa masafa, yafanya kitaalamu kilichozishinda nchi nyingi Afrika, yauza masafa mapya kwa bilioni 430 badala ya 182. Habari katika ukurasa wa 4. Utata waibuka zabuni Terminal 3, habari katika ukurasa wa 3. Ajali ya Precision iko wapi sheria ya majanga? Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Kichocheo cha uchumi mkoani Songwe, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika NCAA ilivyojipanga kulinda pori la akiba Pololeti, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Boresheni rekebisheni polisi na nchi nzima, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ajali ya Precision, serikali kugharamia mazishi ya watu 19 ni kauli ya Rais Samia, awataka wakuu wa mikoa kulisimamia jambo hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Aliokoa watu 24 au la, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. 43 idadi ya abiria waliokuwemo ndani ya ndege ya Precision Air iliyoanguka ziwa Victoria juzi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shaka wana Kagera wanastahili pongezi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali Zanzibar kujenga mji wa Tehama Fumba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati ya bunge yasisitiza mawasiliano wizara HESLB, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwamba huyu hapa, ni Jackson Majaliwa aka Maja Mjeshi, ujasiri wake ulivyookoa watu 24 katika ajali ya ndege Bukoba, apongezwa na kuzawadiwa milioni 1 na wajina wake Majaliwa Kassim, waziri mkuu wa Tanzania. Rais Samia amtunuku nafasi adhimu ya utumishi jeshi la kuzima moto na maafa, sasa kuwa afande kamili. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika huko kambini Onyango aduaza akacha gari atembea kwa miguu mtaani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi afunguka alichoambiwa Yanga yatua uwanja wa mechi kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika simanzi ya ajali ya Bukoba. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika kichaa cha mapenzi. Habari katika ukurasa wa 16. Ratiba ya kibabe Ulaya. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mastaa 7 watoweka Geita, tetesi za usajili, mabeki Lipuli wazua jambo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara Jumatano ni Azam vs Dodoma saa 1 kamili usiku uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la ligi leo Jumanne ni Bournemouth vs Everton, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45. Kupata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo pia gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mgunda apeleka balaa Singida. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mikakati ya kutusua Tunisia, Nabi awafanyia surprise Waarabu, akesha Akizinoa silaha mbili zitakazoanza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanoti ya mpajeuri Mgunda Simba Sports Club, Aziz Ki ahidi kuwaua Waarabu, Simba Queens yasaka rekodi nyingine CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumanne leo limeandika ligi kuu top 4, ligi kuu bara, Yanga nafasi ya kwanza na alama 20, Simba nafasi ya pili na alama 17, Azam FC nafasi ya tatu na alama 17, Singida Big Stars nafasi ya 4 na alama 17. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Sport Extra katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.